Ndugu yangu mfuatiliaji wa darasa zetu kokote pale ulipo duniani, leo biidhnillahi lkarim nitumie hizi dakika chache kukuelezea agano la kichawi ama agano la uchawi. Wengi katika watu wanaoteseka katika zama hizi juu ya mitihani mbalimbali, juu ya shida mbalimbali, juu ya mabalaa mbalimbali, ama wale ambao wana starehe lakini ni starehe ndogo, nyuma yake ina masharti makubwa na masharti magumu yanayotokana na agano la uchawi. Lakini wapo ambao wanaoteseka na agano la kichawi, wapo ambao wanapata matatizo kutokana na agano la kichawi ambalo agano hilo hawakuliingia wao, ama mkataba huo hawakuuingia wao, bali wameuingia wale waliotangulia kabla yao, na hatimaye agano ile ikaendelea kuteza vizazi na vizazi kwa matatizo, dhiki, mabalaa na maradhi mbalimbali. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, nataka nikufahamishe agano la kichawi ama agano la uchawi. Manake wengi wanaoteseka katika jamii ya hivi sasa, wengi ambao wanaushutumu katika jamii ya hivi sasa kuwa wamezunguka katika viringe mbalimbali, wamezunguka katika majlisi za Qur'ani za visomo mbalimbali, wamezunguka katika dua za hadhara ya moja kwa moja mbalimbali, katika viwanja mbalimbali, lakini bado wanalalamika hawaponi. Kumbe nyuma yao wana maagano mazito kabisa ya uchawi yaliyokamata maisha yao, yakakamata na vizazi vyao. Sasa leo biidhni rabbil alamina, nataka nikufunze agano la uchawi ili uweze kujua agano la uchawi ni nini na linamtesa mtu vipi. Lakini biidhni rabbil alamina tutaangalia na nukta chache kabisa namna gani mwenye kukutwa na agano ya uchawi, ama kama una agano ya uchawi kwa kujua ama kwa kutojua, namna gani unaweza ukajisaidia ama kujitibu ama kujiondoa katika agano la uchawi.